Mtu atakayepitwa na swala kwa udhuru maalum, wajaba alaihi qadauha, itamlazimu aiswali hiyo swala. Mata atadhakaraha, wakati wowote atakapokumbuka kwamba mimi swala fulani sijaiswali. Fauran, tena kitendo hicho bila kuchelewesha, kiwe haraka. Yaani ukikumbuka tu chukua udhu uswali swala ambayo hujaiswali. Sawa? Pili, shekhe anasema wa adharu salati, na nyudhuru za swala, yani kitu ambacho sheria inakuhesabu kwamba ni udhuru wa swala. Hiya naumu wa nisyanu, ni kulala na kusahau. Hizi ndio udhuru za swala. Sawa? Mtu amelala mpaka wakati wa swala umetoka, anakuja kushtuka ni wakati wa swala nyingine. Au kasahau, kashughulika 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 kashughulika, anakuja kuangalia saa 10. Mimi sijaswali adhuhuri. Huyu kafanya nini? Kasahau. Kwa hiyo udhuru za kuacha swala ni mbili tu kwa wanaume hasa. Wanawake wana udhuru mwingine, hedhi na nifasi. Wanaume udhuru za swala ni mbili tu, kulala na kusahau. Sasa kuna mtu ana udhuru wa kulala, kaamka alfajiri, kaamka jua lishachomoza, wakati wa alfajiri umeshafanya nini? Umeshaisha. Sasa mtu anaona sasa mimi nimeshaamka tena na jua lishatoka, haswali. Ili ni kosa kubwa sana. Sawa? Ni kosa kubwa sana. Wewe una udhuru, wewe ulikuwa umelala na hukupata mtu wa kukuamsha. Sio umelala alafu umeamshwa, umeitika, unaambiwa bwana wakati wa swala huu, wewe unaendelea kulala tu. Wewe hapa una udhuru. Udhuru ni mtu kalala anakuja kushtuka namna hii, jua lile. Sasa huu udhuru. Na vijana siku hizi wanachezea simu mpaka wanachelewa kulala. Matokeo yake mtu akilala anakuwa kama gogo. Akilala anapotea kabisa. Na Mtume amekataza mazungumzo baada ya swala ya Isha hakuna mazungumzo. Sasa hata kama umekaa we na simu yako, si mnazungumza bwana? Ndio yale yale makatazo yapo. We na simu yako, mazungumzo sio mazungumzo. Kitu chochote kinachokushughulisha na kulala wakati huo kinaingia kwenye makatazo. Si tumeelewana? Ima mtu awe ni twalibu la ilmi, anafanya mudhakara wa kielimu, au kuwe kuna muhadhara, kuna mawaidha, hicho ni kitu kingine. Lakini wewe umekaa na simu tu unaangalia vichekesho vichekesho tu mpaka saa 6 saa 7 ndio unalala. Matokeo yake alfajiri unaamka jua hili. Wewe umejitakia huko kuamka namna hiyo, umejitakia mwenyewe. Kwa hiyo simu zetu hizi nazo ziwe na kikomo. Simu ziwe na kikomo ili zisitupelekee kila alfajiri sisi tumechelewa. Haifai. Kwa hiyo wa atharu salati hiya naumu wa nisyanu. Sheikh anasema na udhuru wa swala ni kulala au kusahau. Mtu akilala au akisahau, huo ni udhuru. Kwa hiyo ukiamka tu na wewe unajua dhuhuri alfajiri hujaswali, basi hapo hapo unatakiwa unyanyuke uswali, na utaandikiwa kama vile umeswali swala katika wakati wake, ukiwa umesahau au umelala. Lakini mtu aliacha swala kwa makusudi, adhana anasikia, watu wanakwenda msikitini anawaona, wanarudi msikitini anawaona, Asiswali. Huyu wanazuoni wengi, ukiacha wanazuoni wa madhhabi ya Imam Shafi, wanazuoni wengi wanaona huyu hii swala alipi, kwa sababu sikaacha kusudi, kafanya kosa kubwa ambalo Mwenyezi Mungu hajaeleza huyu mtu afanye nini. Mwenyezi Mungu kasema tu fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun, bas watapata adhabu kubwa wenye kuswali wale ambao wanapuuza swala zao. Anaswali ya dhuhuri, alasiri ya swali, anaswali magharibi, isha aswali, anaswali isha, alfajiri ya swali. Mwenyezi Mungu amewaandalia wailun. Amewaandalia jangwa la moto kwa watu wenye kuswali kwa mtindo wa namna hii. Wana jangwa la moto watakaoingia, kwa sababu hakusema Mwenyezi Mungu wala mtume kwamba mtu aliacha kusali kwa makusudi basi afanye 1 2 3. Huyu analipa qadha ni yule ambaye amelala au amesahau. Na kuna watu makazini wanakwenda hawaswali. Ukimuuliza anakuambia sina muda wa kuswali, lakini muda wa kula anao, wa kwenda chooni anao. Sasa muda wa kula si ndio muda wa kuswali? Wewe unakula saa ngapi? Chakula cha mchana kule kazini unakula saa ngapi? Haya, tuseme unakula saa 8. Si unaachiwa angalau nusu saa ya wewe kula? Si ndio muda huo wa kuswali? Ndio muda huo wa kuswali. Kwa hiyo unatakiwa uswali. Hauna udhuru wa kuacha swala. Wala eti we uache swala ya dhuhuri, uache swala ya alasiri, alafu uje magharibi. Ukishaswali magharibi ndio uanze kuswali tena adhuhuri, uanze tena kuswali na alasiri. Wewe hukuwa na udhuru huo. Hukuwa na udhuru huo. Madhali kwenye kazi unao muda wa kwenda kula, na ndio huo huo muda wa kuswali, kwa sababu ibada ya swala kwenye Uislamu haikuwekewa muda mrefu. Wewe kama unaswali, yani umeswali dakika nyingi, yani wewe ndio mcha Mungu, hiyo adhuhuri utaiswali dakika 10 tu. Dakika 10 tu ushamaliza. Wewe ndio mcha Mungu. Na kuna wengine wanaiswali hiyo dakika 5 tu ishamaliza. Si tunaelewana? Na mwingine atasema mimi sina mswala. Kwani aliyokuambia kuswali kule kazini mpaka ubebe mswala ni nani? Kwani msikiti wa Mtume ulikuwa na mswala? Msikiti wa Mtume ulikuwa na kokoto tu, changarawe zimemwagwa mle. Popote wewe unaswali, madhali hapana najisi, wewe hapo unatakiwa ufanye nini? Uswali. Kwa sababu kuswali ni kumtii Allah tabaraka wa taala, na ile kazi ni sababu ya riziki yako na kumtii kiumbe mwenzio. Kwa hiyo la ta'ata al-makhluqin fi ma'siyati al-khaliqi, yani uwezi ukamtii sana bosi mpaka unaacha ile amri ya muumba, haiwezekani. Yani mimi bosi anione kwamba si madhali umepewa muda wa kula, sio muda wa kazi. Umepewa ruhusa hapa, we tumia ule muda wa kula ndio we muda wako wa kuswali swala ya dhuhuri. Tunayasema haya kwa sababu yanatokea sana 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 sana. Wengine wako gereji, wengine wako wapi, asema nimevaa overall chafu. Overall lisiwe na najisi tu, liwe na grisi, liwe na oili. Madhali ni nguo imekustiri, hiyo hiyo unaswalia. Uchafu kwenye kuswali ni najisi tu, ndio unaitwa uchafu. Najisi ikiwa na najisi la haina najisi, huo sio uchafu. Wewe unaanguka tu.
Na hilo hilo overall lako. Ni karaha tu kuja na overall msikitini. Karaha, lakini sio haramu. Ni karaha, manake utawapaka grisi watu wengine na maoili. Ni karaha. Lakini pale pale gereji ulipo unadondoka tu, hakuna neno, na hilo hilo overall lako. Ni wewe ni fundi ujenzi, nguo yako imeingia tope la simenti. Tope la simenti sio najisi. Swali hapo hapo saiti, we swali. Si kuna muda wa kula, we kama kibarua kama nani, si kuna muda mnapumzika mnakula, ndio muda wa kuswali. Maji hapo, chukua udhu, swali. Lakini vijana hawataki kwa sababu hawajui ule umuhimu wa kuswali kwenye maisha yao. Kwa hiyo mtu anajipa udhuru nyepesi nyepesi tu kwamba mimi kwenye hali kama hii mimi siwezi kuswali. Hakuna mambo kama hayo kwenye sheria. Swala wakati wake ni mfupi sana sana. Hakuna swala inayochukua nusu saa, yani ikumalizie muda wako wote wa kula mchana na kupumzika. Hakuna swala ya namna hiyo. Basi utakuwa unaswali tarawehe wewe sasa, sio adhuhuri. Sio adhuhuri au alasiri. Kwa hiyo jamani, tuswali kule kwenye kazi zetu, tuswali. Swala ni popote. Wajuilat liyal ardu masjidan wa tahuran, msikiti kwenye umati wangu umefanywa, ardhi kwenye umati wangu imefanywa kuwa ni msikiti na sehemu ya kuchukua udhu. Yaani kama wewe msikiti kwako ni mbali, Mtume kisha kuambia hiyo ardhi unayokanyaga hiyo ni sehemu ya kuswalia. Na ukisema kwamba mimi sina maji ya kuchukua udhu, huo mchanga hapo unaokanyaga tayamam, hauna udhuru. Ardhi imefanywa kuwa ni msikiti kwamba unaweza ukaswali, na imefanya kwamba ni tahur, unaweza ukachukua udhu kutumia mchanga. Kwa hiyo hakuna udhuru wa mtu kuacha kuswali. Udhuru huo haupo, wala huna majibu mbele ya Mola wako kwamba mimi niliacha kuswali kwa sababu nilikuwa na 1, 2, 3. Hakuna udhuru huo. Kwa hiyo tuishie hapa. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.